Kwamba tumepewa maelekezo kutoka juu, subirini, msubiri RCO afike eneo hili. Sisi tukatii sheria, tukashuka kuelezwa sababu tunakamatiwa nini au sababu kosa letu ni nini. Alipofika hapa akasema tunatakiwa kuhojiwa kwa sababu kwa intelligence yao wanaona kuna vitu ambavyo haviko sawa. Haviko sawa kuhusu nini hatujui. Tukawaambia kama ni swala ni sisi tunaombeni tuhojiwe hapa, lakini wakakataa, wakasema lazima tuende kituoni. Sisi tukawaambia kituoni hatuendi, mmetusimamishia hapa, safari yetu tunaelekea Mbeya na hapa ni njiani. Kama mna tetesi zozote kuhusu sisi au mmoja wetu kati yetu, tunaombeni mchunguze wakati huu. Tumezozana muda mrefu. Vijana hawa unaowaona tokea wameanza safari siku ya jana, hawajala hawajanywa mpaka muda huu unavyowaona. Wananyimwa haki yao ya msingi kama binadamu. Na polisi wenyewe, kazi ya jeshi la polisi ni kulinda wananchi na mali zake. Hatuelewi kosa wanalotusimamishia mpaka hapa ni nini mpaka muda huu tunaoongea. Sasa sisi tunajiuliza kama tunakosa waende straight kwenye point kwamba nyewe mmekosa 1 2 3. Na kinachotushangaza tokea tumeanza safari, dereva wetu gari linachekiwa kila kituo, hatujakutwa na kosa lolote mpaka muda huu. Sasa hatujui hayo maelekezo kutoka juu ni yapi. Tunachokishangaa na tunachoshangaa jeshi la polisi, tukiangalia, je, ni kwa sababu sisi tuko Chadema au sababu yetu ni nini mpaka sasa hivi tunazuiliwa eneo hili? Hatujui sababu ni nini mpaka muda huu. Vijana hao unaoona hapo inakimbilia saa 8 hawajala na hatujui Mbeya tutafika saa ngapi. Sasa sisi tumepokea maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa chama. Wamesema tusitoe maelezo yoyote mpaka pale wakili wetu atakapofika eneo hili, na pia tusiende sehemu yoyote mpaka pale viongozi wetu watakapofika eneo hili. Hivyo tutakaa hapa, tutalala hapa. Na cha kushangaza zaidi, hili jeshi la polisi limekuja na bunduki, limekuja na mabomu, limekuja na polisi sio chini ya 30 kwa vijana hao ambao hawana silaha yoyote. Na mpaka ambulance, hatujui kosa letu ni nini. Je, sisi ni wagaidi? Sisi ni wauaji? Tumefanya kosa gani ambalo kiasi hicho tunaletewa mpaka silaha za moto? Sasa sisi tumesema kama kuna kosa lolote tulilolifanya, tuhukumiwe kulingana na makosa yetu.
Tumeanza safari yetu kuanzia jana saa 1 kutoka majimbo tuliotoka mpaka sasa hatujala, hatujanywa chai. Zaidi tumezuiliwa na jeshi la polisi wakidai kwamba ni maelekezo kutoka juu. Hawajatueleza makosa yetu yoyote, wametuamrisha kwamba tuende kituo cha polisi. Sisi kama vijana tumesema hatuendi kituo cha polisi mpaka tuelezwe makosa yetu. Lakini hivyo hivyo pia tumeshawapa viongozi wetu wa chama taifa, tumeshawapa taarifa na tunamsubiria wakili wetu wa chama aweze kufika hapa, maana hatujaweza kutoa maelezo yoyote na hatutatoa maelezo yoyote mpaka mwanasheria wetu afike. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mnavyofahamu, nchi yetu uonevu umezidi, nchi yetu uonevu umejaa, hasa jeshi la polisi linatumika kuwa waonevu kwenye taifa hili. Ndugu zangu, niwaombe vijana wenzetu, tumesema kutoka hapa dakika 15 kama hatujaruhusiwa sisi tutaondoka, maana mpaka sasa tuna njaa, hatujanywa chai, lakini tumezuiliwa, tujui tatizo ni nini.
Tumeuliza changamoto hapa kwetu sisi ni ipi, hatuambii. Tunaambiwa twende tutaeleza shida yetu kituo cha polisi. Baadaye tukasema sisi kituo cha polisi hatuendi, kama kuna changamoto tuisote hapa hapa. Lakini bado tumezidi kushauriana na jeshi la polisi. Tumewaambia ifike wakati jeshi la polisi lisiwe sehemu ya mgogoro ndani ya taifa hili. Jeshi la polisi la Tanzania linatumia wanajiita police force. Mataifa mengine kwa mfano Kenya ni police service. Kwa nini wao wasitoe service, wanatumia force? Tukasema watumie jambo la kiutu. Wao hilo jambo kama wao wameelekezwa kwamba tuzuie, maana yake ni dhamira yao. Na sisi tumeshasema kwamba hatuendi, maana yake ni dhamira yetu. Sasa baada ya hapo ni riot. Sasa kama na wao wanakuwa sehemu ya hiyo riot, manake machafuko yoyote yatakayoanzia kuanzia hapa Iringa yatakuwa yamesababishwa na jeshi la polisi, lakini si baraza la vijana wa Chadema. Na kama ambavyo tumesema kwamba ndani ya dakika 15 sisi tutaondoka, maana yake wao ndo chanzo cha migogoro ambayo itakuwa kuanzia leo na kuendelea. Sasa juzi tumeona Venezuela, tumeona Kenya, Tanzania wanaamini kwamba sisi ni waoga sana.
Kinanukia,
Si kweli kwamba sisi ni waoga. There is a time hata uvumilivu, hata mvumilivu anachoka kuvumilia. Kwa na sisi tunavyoonyesha nidhamu ndani ya hili taifa, itafika wakati Kama sasa hivi naona hiyo nidhamu tunaenda kuivunja kwa sababu jeshi la polisi wanataka twende kituo cha polisi na sisi tumegoma kwenda kituo cha polisi.
Hapa tulipo tumetekwa. Tunasema tumetekwa kwa sababu gani? Hatuko tayari kufika kituo cha polisi kwa sababu wenzetu wengi wanashikwa na kubembelezwa na polisi, wakishafika polisi hatuwaoni. Sasa sisi tumesema, mimi nawasindikiza vijana, mimi ni katibu mwenezi wa jimbo la Arusha, ni mlezi wa vijana, baraza la vijana. Hatuendi mahali. Kama wanataka maisha yetu wayachukue hapa hadharani watu wakiyaona, lakini hatutakwenda mahali kwa sababu jeshi la polisi Tanga wamemshika mbwana, wamemtesa, wameshika watu wetu wengi. Leo Beni Sanani nani anajua alipo? Sasa leo sisi tukubali kwa kubembelezwa, kwa kupetiwa petiwa. Polisi iko namna hii, ukishafika ndio utajua mtu wao. Sisi tumesema mtumalize hapa, hatuendi na hakuna wa kutugusa.